Wapendwa wa Tanzania, tulizoea amani. Wapendwa wa Tanzania, hatukuzoea kufungiwa ndani kama kuku. Wapendwa wa Tanzania, tulizizoea zile ziki za kwenda kuhemea siku hii moja. Hatukuzoea kuweka vitu ndani. Hii hali inatuathiri wa Tanzania, na sio wenye vima na vijuu, wale wa chini tuliozoea kununua mafuta ya 500, tuliozoea kununua chumvi ya 500. Kuna wale wenzetu wamezoea wananunua katoni. Haya wakina hali ya sisi, tuna hali ngumu sana, tuna hali ngumu sio kidogo. Tunamuomba Mungu atusaidie kiukweli. Tanzania tunakoelekea ni mbali, kwa sababu siku zote Mungu alitupa Biblia hii tujifunze, tujue kilichoandikwa ndani, kilete amani, sio kilio, kilete furaha na upatanisho. Ni Muislamu unashika msaafu, lakini ni Biblia unamuita Mungu. Ni mlokole unashika Biblia unamuita Mungu. Tanzania hatukuzoea haya. Tanzania hatukuwa hivi. Leo ni tarehe 9, watu wanaandamana. Tujiulize, zinazofariki na kupotea ni familia za kina nani? Na tukumbuke wanaoyafanya haya wengine hawana huruma, hawana huruma, hawana utu. Biblia iko wapi? Maneno yaliyoandikwa humu ndani yako wapi? Maneno yaliyoandikwa humu ndani ni kwa sababu ya amani. Hayakuja kwa sababu ya kusema kwamba yatupotoshe, yamekuja kwa sababu yanataka kutukusanya tukawe kitu kimoja. Yanataka kutuweka kuwa huru. Hayakuchagua dini, yametukusanya kuwa wamoja. Mimi nina kabila langu, mwingine naye ana kabila lake, na mwingine na mwingine. Yametukusanyisha sehemu moja ili tuwe wamoja. Udini wa nini? Ukabila wa nini? Mungu tukumbuke kwa amani. Lililoandikwa lazima litimie. Mungu tunaomba usituache. Mungu tunaomba usitutupe. Katika hili tunaomba utukumbuke Mungu. Tumechoka. Tumechoka kwa sababu familia zetu tunajua sehemu zilipo. Tunajua watoto wetu sehemu walipo. Mungu tunakuomba utusaidie. Tunakuomba ututetee. Hatuna mengine ya kusema. Oktoba 9 tunaomba yasitokee kama yale yaliyotokea. Tunaomba Mungu usituache. Yalikuwa ya kutuliza, yalikuwa ya kutuumiza. Mungu tunakuomba usituache tuendelee kulia tena. Usituache kama tulivyokuwa. Simama na sisi. Yale hata kama ni maandiko Mungu yakatimie kwa amani. Yakatimie Mungu kwa amani, yasitimie kwa vifo. Yasimwage tena damu. Mungu tusimamie, Mungu tutetee, Mungu tupambanie.